Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Jejeson Creative Studio, karibu katika masomo ya Kesha la Asubuhi. Anza asubuhi yako kwa nguvu mpya kwa kuinua jina la Yesu juu ya maisha yako. Yesu akiinuliwa juu, mioyo inaunganishwa na maisha yanabadilika. Ni mimi Ana binti Caleb, nikusihi makinika nami hadi tamati.
Piga panana ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaza sauti, imba sana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena.
Ikiwa ni Septemba 10, somo linasema uwe hodari katika neema yake. Basi wewe mwanangu, uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu. Na mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, hayo uwakabidhi watu waaminifu watakaofaa kuwafundisha na wengine. Timotheo wa pili 2 mstari wa kwanza na wa pili. Na tuombe. Asante Mfalme wa Amani kwa asubuhi hii iliyo njema. Tunapokwenda kujifunza maandiko yako matakatifu, tunaomba Roho wako akawe pamoja nasi, ni katika jina la mwanao Yesu Kristo, amina. Masomo yanayopatikana katika maneno ya Paulo kwa Timotheo yana umuhimu mkubwa sana kwetu leo. Anamwamuru kuwa hodari katika hekima yake mwenyewe? La, bali katika neema iliyo katika Kristo. Yeye atakayekuwa mfuasi wa Yesu hapaswi kutegemea uwezo wake mwenyewe au kujitumaini, wala hapaswi kudhoofika katika juhudi zake za kidini, kuepuka majukumu na kubaki bila ufanisi katika kazi ya Mungu. Anapaswa kuteka nguvu kutoka kwenye chanzo thabiti na salama, ambacho hakiwaangushi kamwe wale wanaotaka kuwa na nguvu ya Mungu. Ombi kwetu ni uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu. Ikiwa Mkristo anahisi udhaifu wake, kutoweza kwake, kwa kuweka imani yake kwa Mungu, atapata neema ya Yesu itoshayo kwa kila dharura. Askari wa Yesu lazima akabiliane na aina nyingi za majaribu na kuyapinga na kuyashinda. Kadri pambano linavyokuwa kali, ndivyo neema inapotolewa kwa wingi ili kukidhi haja ya Roho. Na asili ya neema iliyopokelewa itaongeza uwezo wa mtumishi wa Yesu kumjua Mungu na Yesu Kristo aliyemtuma. Nafsi ya aaminie itatafuta kwa shauku kubwa kujua na kuelewa zaidi ukweli na haki ya Kristo. Wote wanaosonga mbele katika maisha ya kiungu watakuwa na uwezo zaidi wa kutafuta ukweli kama hazina iliyofichwa, na watauweka ukweli kwa nafsi zao wenyewe. Wale wanaosonga mbele katika maisha matakatifu watakuwa na uwezo zaidi wa kuutafuta ukweli kama hazina iliyositirika, na watauhifadhi ukweli nafsini mwao wenyewe. Mkristo wa kweli ataelewa kile inachomaanisha kupitia uzoefu wa mapambano makali na ya kuchosha, lakini atazidi kuongezeka katika neema ya Yesu ili kukabiliana na adui wa nafsi yake kwa mafanikio, ambaye hufanya kazi kupitia mawakala wa kibinadamu ili kuwaharibu watumishi wa Kristo. Kupitia katika mateso makali ya majaribu, mfuasi wa Kristo ataelewa vyema zaidi njia za Mungu na mpango wa ukombozi, na hata kuwa asiyejua hila za adui. Giza litaisonga nafsi yake wakati fulani, lakini nuru ya kweli itaangaza. Miale angavu ya jua la haki itaondosha majonzi. Na ingawa shetani anatafuta kwa kila njia kumvunja moyo kwa kuweka vikwazo mbele yake, kwa njia ya neema ya Yesu atawezeshwa kuwa shahidi mwaminifu wa mambo ambayo ameyasikia kutoka kwa mjumbe wa Mungu aliyevuviwa. Haudharau wala kupuuza ujumbe alioupokea, lakini anapeleka maarifa yake kwa watu waaminifu ambao kwa upande wao wanaweza kuwafundisha wengine pia. Katika kuwasilisha nuru kwa wengine, Mkristo anathibitisha ukweli wa neno kwamba Njia ya wenye haki ni kama nuru ing'aayo, ikizidi kung'aa hata mchana mkamilifu. Mithali 4 mstari wa 18. Utasoma katika The Review and Herald la Juni 16, 1896. Na huu ndio mwisho wa somo lisemalo uwe hodari katika neema yake. Tuombe. Asante Baba mwema kwa somo hili zuri. Tunaomba Roho wako Mtakatifu akatufundishe kuliishi kila siku katika maisha yetu. Ni katika jina la mwanao Yesu Kristo, amina.
Anakuja, anakuja, Yesu